Yes bwana, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Tuko na shabiki wa klabu ya Young Africans maarufu kama Nasoro. Tuko hapa kwa ajili ya kupita na yale mazuri yote kwenye dondoo za michezo. Bwana Nasoro, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Bwana Nasoro, yako mengi sana ambayo yanaendelea kuteka hisia za watu wengi. Kubwa zaidi tunaiangazia dabi sasa. Mara baada ya Young Africans kuhakikisha kampeni yao ya kukomboa mpira inakamilika na kuhakikisha kwamba idara zote kubwa kwenye uongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF mmeugusa na kuwaondosha kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi tunaangazia dabi. Tuambie Nasoro, mipango yenu kuelekea dabi sasa kuhakikisha kwamba mnachukua ubingwa mara nne mfululizo.
Kwanza sisi tunashukuru tulichokuwa tunachokitaka tumekipata. Kwa hiyo kutokana na tulichokuwa tumekipata. Sisi hatuna shida yoyote tena. Sawa, sisi hapa iliyobakia tunajipanga kwa mechi zote tatu. Sisi dabi hatuangalii. Si dabi hatuiangalii. Si dabi tunaona mechi kama mechi nyingine tu ya kawaida. Sisi hapa tulipo tunaiangalia mechi na Prison. Hii mechi ni ngumu afadhali ya dabi.
Sawa. Imecha Prison.
Ni ngumu afadhali ya dabi.
Prison toka lini akawa gumu?
Nakwambia mechi ya Prison ni ngumu afadhali dabi kwa sababu Prison anakimbia kucheza playoff.
Kwa sababu gani?
Sawa, yupo kwenye alama ya hatari. Hii mechi Prison anaitaka pointi 3 na Yanga anahitaji pointi 3. Na bado kuna watu watakuja kumpa support. Sawa. Nani Prison?
Hapo wanampaje support?
Utasikia baada bado siku moja mechi. Lazima atawekewa hela.
Tanzania Prison.
Lazima atawekewa hela, mkishinda mtapata hela hii, mkitoa sare mtapata hela hii. Lazima utasikia hilo. Sawa. Na ndio maana sisi tunakwambia mechi na Prison ni nyepesi, ni ngumu kuliko mechi ya dabi. Sawa. Sisi dabi kwetu ni nyepesi mno. Na ndio maana unaona hata sisi hatuiwazii. Kwa sababu watu tunaoenda kucheza nao hiyo dabi tayari washaanza kuwa na mchecheto, wanaogopa. Na hao watu tunaenda kucheza nao dabi mpaka sasa hivi wana ugomvi wenyewe kwa wenyewe ndani kwa ndani. Finali. Mechi ya finali.
Wameuza.
Ndio. Si wanazungumza yapo chini kwa chini, she wangu.
Wameyatoa wapi?
Tusiogope. Huko kwa ndani, ndio maana nakwambia sisi tunawadukua.
Mna
Sisi tunawadukua. Kile wanachokifanya sisi tunakijua. Sasa hivi Mangungu hawamtaki. Na sisi tukienda kupiga ndio sauti zitatoka. Sasa hivi wanaongea chini kwa chini.
ila mkipiga
Sisi tukienda kupiga mshono wetu, hizi sauti zitatoka.
wewe Nasoro, Nasoro, Nasoro.
Nakwambia
Wewe umejuaje?
sisi watoto wa mjini tunajua, she wangu.
Kumbe waliuza.
Ile mechi wameuza.
Ndio maana
Kuna baadhi ya watu wamekula hela hapa kupeleka mechi New Amani. Wapo upande wa Simba wamekula mechi hapa kupeleka New Amani. Kuna wengine wamekula kule mechi toke sare. Na kuna ugomvi ndani kwa ndani kwa Simba. Na hii dabi kuja kugairishwa tarehe 15 kupelekwa tarehe 25. Sawa? Wamefufua makaburi yote. Ndio maana unaona mpaka leo hawajaposti kitu.
kweli Nasoro, mbona kama vile unatushika masikio
Sisi tunawajua tofauti na wao wanavyotujua. Labda nikwambie. Sisi tunawajua tofauti na wao wanavyojua. Hii mimi ndo wa kwanza kuongea. Sawa? Hii utakuja kusikia. Na kama hujaja kusikia hii, nitakuja kukupa hela.
Kama sijasikia
Kama hujasikia ndani ya Simba kuna mgogoro, nitakuja kukupa hela. Simba ndani kuna mgogoro.
kuna fukuto
Na pili, mimi nikuulize swali. Ukiondoa Mangungu sawa na Try uliwaona kwenye fainali, kuna kiongozi gani mwandamizi ulimuona kwenye fainali ile? Kwani wa kweli kuna watu ile hawajalifuatilia waende kuirudia ile fainali. Kuna waandamizi wa Simba wengi hawakwenda kwenye ile fainali, walijua tayari mechi ishauzwa. Nimekuambia ukiwatoa watu wawili, toa Try sawa, toa Mangungu walionekana kwenye mechi walioenda. Kama kuna kiongozi mwingine mwandamizi wa Simba alioenda kwenye ile fainali.
kwa watu wamekula pesa.
Kwa hiyo watu ujue hakuna kitu kinachosumbua kama njaa.
Acha bwana,
Siku zote ukimweka kiongozi mwenye njaa, ujue muda wote saa yoyote kakuuza.
kinanuka.
Na muda wote saa yoyote kemenuka.
Hii ndugu yangu ndo nakwambieni. Kuna mgogoro ndani kwa ndani unafukuta. Ila uzuri wake utafukuta, itakuja itatoka.
Utaona mheshimiwa huko.
Moshi mweupe utatoka. Na watavotoka Mangungu hatakiwi, Muhindi hatakiwi.
Acha bwana wewe mwenyekiti.
Hata wazee, ile kauli yao wazee wa Simba, maagizo sio waje kuongea vile. Maagizo waje kulipua hili, ila wameogopa. Si ushaelewa? Wale waoga, ujue wazee wale tofauti na wazee wa Yanga Afrika. Wazee wa Yanga Afrika kama ubaya wanakuambia ubaya, kama ukweli wanakuambia ukweli. Hawana uoga. Ujue ukiwa mzee usiogope. Kwa sababu mzee kwenye starehe hatakiwi. Hiyo labda nakwambia popote ba iwe kwenye familia, iwe wapi, mzee kwenye starehe hatakiwi. Kwenye msiba atahitajika mzee na kwenye shida.
Muda wa kuzivuna busara tu ndo
Mzee atahitajika kwenye shida, sawa, kwenye msiba. Zidi hapo kwenye starehe hatakiwi mzee.
wanamtema.
Wanamtema, anamwambia ndugu yangu Dosa, hiyo ndio timu aliyochagua.
Sasa wewe amechagua timu gani sasa?
Si huko ndo anashangilia, alikuwa hajui kumbe anaenda kwa matapeli kaya kanyaga.
Sasa yule si shabiki wa Yanga Dosa.
M23 mwenyewe kuna jina akajigea, jina si lake. Yeye jina lake M23. Kama shule Dosa kafeli. Namuomba tu arudi Tanga akacheze Baikoko na Ndumange. Huku mpira tayari ushamshinda.
Dosa tena apige baikoko.
Aende akacheze Baikoko na Ndumange, huku mpira tayari una wenyewe. Wenyewe Yanga Afrika washauri kwenye fomu, wenyewe Yanga Afrika washakamata kila kitu ndugu yangu. Mpaka leo unamwona Dosa akiongea, sawa, sura ina huzuni. Dosa sura anapata huzuni kwa sababu timu anayoishangilia, timu anayosifia, sasa hivi wamezimwa mdomo. Sasa hivi watu wa Simba wamekuwa kama bubu. Kila ukimuuliza mama, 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 la kuongea hana, anaongea nini? Wanaume washawaambia sisi tunakuja. Na namwambia huku kwa Yanga Afrika magari nani gari zishafunga milango na vioo vimepandishwa. Nafasi ya kupanda hakuna.
Dosa tena hatakiwi
Haiweze, ujue Yanga hakai na mtu mnafiki. Ujue mnafiki Mwenyezi Mungu kasema hata kama kwenye meli unanitia baharini.
kwenye meli,
Kama kwenye meli mnasafiri ukijua huyu mnafiki mtie baharini.
anaweza kazamisha nani.
Anaweza kuzamisha jahazi, bora mumtie. Yangu ndio hayo, nashukuru Mwenyezi Mungu.